Kina mama katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kujitokeza kuchukua mikopo ya hazina ya Uwezo, ile ya vijana na mingine inayotolewa na mashirika ya serikali kuwawezesha kujiinua kiuchumi. Akizungumza alipozuru katika kaunti ya Bungoma kutoa hundi ya shilingi milioni 38, katibu mratibu katika Wizara ya Vijana na Jinsia Rachel Shebesh amesema zaidi ya shilingi milioni 80 zipo kwenye akaunti za Uwezo tayari kupewa vijana.
The women of Bungoma who have taken the money of Uwezo and Women Enterprise Fund are great payers. The Women Enterprise Fund return rate is over 90%.
Shebesh amewataka wazazi kuwa makini ili kuzuia wasichana kupata mimba za mapema, akisema idadi ya walioathirika imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwenye ziara hiyo, Shebesh ameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kusaidiana na serikali ya kitaifa kupitia wizara yake ili kuanzisha huduma kwa vijana NYS katika kaunti hii kuwawezesha kuwa na ujuzi.
I always tell the young people, you cannot progress in business to another level if you don't get resources. And that is why the government has put in these resources without interest to help our young people to grow.
And we have agreed in principle that, God willing, and with the budgeting process being done by the County Assembly, we endeavor as a county government to set up a Bungoma youth service.
Ujio wa katibu mratibu Rachel Shebesh katika kaunti ya Bungoma umeonekana kuwa wa manufaa zaidi kwa vijana pamoja na kina mama katika mipango yao ya vikundi. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kagwango.